Samia, fuata ndoo tuondoke. Fanya haraka.
Mwamvita, siku zile zimefika. Sasa kuna masharti mawili. Haujatoa kafara, kukuua na kurudisha mali. Unachagua nini?
Munisamehe, msiniue na mali msirudishe.
Hakuna msamaha, chagua mojawapo, kurudisha mali au kukuua.
Munisamehe.
Hakuna msamaha hapa.
Basi nitarudisha mali.
Haya, rudisha sasa hivi. Toka sasa hivi kwenye hii nyumba.
Sawa, nimeelewa. Naondoka.
Sawa. Sasa hivi nikirudia tena nakuja kukuua.
Sina pa kula, sina pa kulala, sina pa kula, napata tabu mimi. Sina pa kula, sina pa kulala, sina pa kula, napata tabu, napata tabu, napata tabu.
Kwa sababu mwanzo maisha kijijini kwetu hayakuwa hivi. Yule sio mtu. Kuliko.
Kwani mtu mwenyewe uchizi ya? Huyu mimi najua.
Ah, Damelika. Unamfahamu?
Huyu mimi namjua fika. Huyu huyu.
Nani?
Huyu. Huyu Mwavita anakaa leo.
Wewe. Unamfahamu?
Nimewahi kufanya kazi kwao. Alikuwa na pesa pesa kidogo.
Aha. Sasa sikia. Hapa tunaondoka na sawa.
Kabisa. Hapo naona kama unafungua kandala hapo.
Pande anasumbua zomba kijiji, ukikuta na unazimia, yani bora kumsikia zomba kijiji, watu wanaga dunia, wengine wanamkimbia.
Wewe. Taratibu sasa, taratibu. Onyesha taratibu.
Kaka Nado, Kaka Nado. Mbona kama amekufa Kaka Nado?
Hamna, wewe ni macho hayo.
Kaka Nado. Kaka Nado.
Eh. Eh.
Kaka Nado. Kaka Nado.
Kifo una nini hasa?
Ala haula.
Mbona umemchukua kaka?
Oh.
Kifo una nini hasa?
Wasura.
Mbona umemchukua kaka?
Wewe jamaa.
Mbona umeniacha?
Hamna.
Umeniacha na nani kaka?
Hawezi kufa namna hiyo. Wewe.
Hebu amka kaka, unipe neno la mwisho.
Ah, huyo hawezi kufa namna hiyo. Wewe hawezi kufa kirahisi rahisi, afu shujaa hawezi kufa kirahisi rahisi namna hivi.
Mbona umeniacha? Umeniacha na nani kaka?
Eh, mwamke mwamke mwamke.
Oa Nado.
Hebu amka
Nado.
Eti
Nado.
kaka,
hajafa huyo.
Nado.
unipe neno la
Hajafa huyo.
Nado.
mwisho.
Sister, sister, sister.
Jamani, muone kaka Nado.
Anapumua. Huyo hajafa huyo. Wewe hapo unavyoona amekufa.
Ngoja, ngoja.
Mweke vizuri.
Hebu toka kwanza hapo.
Eh, mweke vizuri.
Toka kwanza hapo sister.
Sasa wewe kampikie uji.
Ah, toka kwanza nenda ndani sister.
Eh.
Inuka kwanza, inuka kwanza.
Nenda kampikie uji ndani huko.
Oa, sawa mwanangu.
Ha? Ni?
Nado.
Unasemaje?
Nado. Nado.
Konde. Unasemaje?
Ah, huyu msala mwanangu.
Msala kati Ronaldo huyu, wewe unasemaje msala kati Ronaldo? Huyu Ronaldo sio msala. Wewe eh?
Baba hapa hamna kitu. Hamna kitu.
Wewe apumue.
Hapa hamna kitu. Hapa hamna kitu.
Eh?
Mbega bana.
Zombi wa kijiji,
Akapumzike. Wewe hajafa huyo.
zombi wa kijiji.
Hapa chapuchapu nyumba mwenyewe sio katukutia.
Kweli. Wanawake wengine sana pungukiwa akili. Ona.
Umeona?
Kwa hiyo nakukaa hiyo.
Naona kama wa kike. Sasa vitu hivi.
Sasa mtu wa kike vitu vimejaa vya kiume ila fresh sababu hivi ndio vitanifaa hivi.
Naona haya ya kwangu.
Wewe.
Zote. Ila na mimi kaka hivi. Siliachii.
Hakuna cha maana.
Hizi kaka vitu vya kwangu.
Tuondoke. La la la. Dada nilimbebea begi. Kumbe na huyu mwizi. Wewe dada. Ah, dada. Kumbe na wewe umo. Ah, dada. Ja. Sasa unajificha nini hapa? Mimi nimekuona. Ah. Kumbe na dada mwizi.
Tafadhali baba yangu.
Ah, nikugumlia mwizi.
Usinigulie.
Mwizi! Ah. Vipi?
Tafadhali baba yangu. Ni stili, njaa hii.
Jamani mwizi! Kumbe na wewe umo. Mwizi eh? Jamani mwizi eh! Mwizi. Dada yule mzuri. Mwizi.
Maisha yenyewe mafupi, niacheni ninywe pombe. Nikilewa ninakuwa na mzuka, yaani nisemaje? Oho, Ajirati wewe, haya ndio iko pa kutafuta ujue. Mambo
Poa, vipi?
shwari kama kawaida.
Kama kawa.
Sasa Ajirati, wewe kwa mfano wewe pale unakaa na kaka yako, kaka yako amekufa, na mimi hapa mke wangu Nakwele amekufa. Sasa unaonaje kwamba sisi hapa wawili tukopo tumependana? Hiyo kwa kila mtu apungue aweke hisia za mwenzake, unaonaje?
Kweli haya majanga. Yaani kupendana mimi na wewe hivyo. Hivi unavyoniangalia mimi hivi kweli mimi hivi. Niwe na wewe.
Hayo ndio mambo ninayotaka mimi. Au wewe kwamba mke wangu Nakwele naye alikuwepo hivyo hivyo, ndio maana nikutafuta wewe kwa sababu hivyo ni vitu vyangu yani. Hivyo vitu vyangu.
Ukitaka kunioa mimi, kunichukua mimi, acha pombe.
Kwani wewe Kwani wewe kwamba wewe umenikuta mimi na pombe? Kati ya wewe na pombe wa kwanza nani?
Wewe unataka kunioa mimi?
Ndio.
Sasa mimi kwa mwanaume kunioa mwanaume wa hivi. Ah, mwenzangu hata siwezi kutafuta wale wenzako.
Wewe mimi kutafuta natafuta. Wewe utakula utanenepa. Mimi pombe, yaani ukitaka unikosee mimi, ongelea kuhusu pombe. Kwa sababu mimi pombe ndo chaguo langu. Umeona? Wewe ni mtu wa pili baada ya pombe. Hapo unaonaje?
Basi kaioe hiyo pombe kama unaona thamani pombe.
Ila sikate tamaa, mimi najua tu nitakupata.
Wewe hauna akili wewe, unatuchelewesha.
Yaani mimi napunguza akili hadi na mtoto. Au ndio umemfunza?
Nimfunza kwani hapo umesikia nimwambia chochote mimi au?
Ah, ngoja mimi niende zangu.
Unadhani huyo hana akili?
Mimi napita zangu wewe.
Kwenda babu we.
Inaonekana mmepangana huko kwenu huko.
Kupangana hiyo vipi? Sawa. Muone. Tuondoke mwanangu.
Nisaidie.
Nikusaidie nini?
Hata mia nipate kula, sijala ya asubuhi mpaka hii.
Yaani Mwamvita wewe leo kuniomba mimi mia. Wewe ulivyokuwa mkakisi kwa kata wenzako, wewe mchoyo, yaani wewe ulikuwa hujali binadamu wenzako wote ukitufanya kama mbwa. Leo hata kama nikawa na 10,000 10,000 yaani za kumwaga mwaga. Hata shilingi 10 yangu mbovu haupati. Kwa hiyo mama, pita.
Hayo maisha tu dada yangu. Hayo maisha ipo siku yatakwisha.
Hapo mwanzo ulijua kama kuna maisha, ulijua kuna kupanda na kushuka. Wewe si ndio kujikuta 45 namba wewe. Nenda mama, endelea na mambo yako. 500 ninayo, 100 ninayo, 200 ninayo. Sishindi kukupa wewe, lakini kwa ulivyonifanyia wewe hapana. Nenda tu dada. Kwa heri.
Sina pa kula, sina pa kulala, sina pa kula, napata tabu mimi. Sina pa kula, sina pa kulala, sina pa kula, napata tabu mi tabu, napata tabu, napata tabu, napata tabu mimi. Tabu, napata tabu, napata tabu, napata tabu.
Ah. Bosi wangu Mwamvita. Vipi bosi wangu? Mbona upo kwenye hali hiyo? Vipi bwana?
Ah, kawaida tu.
Ah, kwa nini sasa? Au wewe utakopo maisha yamekupiga au nini bosi wangu?
Yamenipiga maisha, sina kitu. Hii nikipita kuokota makopo, nitie humu nipate hela.
Ah, yaani hadi umefika kwenye studio. Hiyo itakuwepo laana hiyo, imeshakupiga laana. Hiyo laana wa wazazi hiyo. Sasa sikiliza. Wewe siku hiyo ulimkejeli mama yako, afu mimi mwenyewe nilikuwepo pale, afu nikasema bosi wangu huyu mbona anaharibika namna hiyo? Hapo wewe cha kufanya, nenda kamuombe radhi mama yako, japo hajakuzaa ila yeye amekulea.
Kwani huyo mama yangu yupo?
Lo, yupo, mimi mwenyewe jana nimeonana naye
Nashukuru kwa msaada wako, naomba nipeleke nikamuombe radhi mama yangu, nikamuungamie. Najua nimemkosea sana.
huko, mimi nitakupeleka. Yupo hapa, kikubwa hapa twende, kwa sababu hakai mbali, pale kuna nyumba pale ameazima.
Twende basi.
Ah, usiwaze wewe, twende, wewe nifuate mimi. Yaani katika haya maisha sio kuwadharau wazazi. Yaani ukiwadharau wazazi ndio wanakukuta kama hayo. Yaani katika maisha ndio unatakiwa usiwadharau wazazi. Umeelewa? Sio mbali. Tunafika sasa hivi. Wenyewe.
Karibu.
Sio mgeni popote pale kambi.
Mama.
Ah.
Sio hivyo, sikilize kwanza.
Wewe mama, usubiri.
Subiri kwanza, kuwa mpole.
Nyinyi msiniambie kitu chochote kuhusu huyo. Nilienda nyumbani kwake alinifukuza kama mbwa. Kwa hiyo anakuja hapa anakuja kufanya kitu gani?
Wewe mama.
Msikilize kwanza.
Nisamee mama yangu.
Hakuna chochote. Yaani sina msamaha na wewe, nimeshakwambia toka.
Najua nimekukosea.
Hakuna chochote, toka.
Nisamee yangu. Nisamee sana. Chaka, naomba niombe msamaha kwa mama.
Unisamee, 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 unisamee mama, nyumbani
Najua nimemkosea sana. Dada, niombe msamaha kwa mama.
Usijali, hilo limeisha
ulikuja.
Sitarudia tena mimi.
Mwanangu. Mwanangu.
Abe,
Mimi huu naondoka, naenda nyumbani kwa mambo niliyoyaona hapa. Ah, sipawezi.
tafadhali mama usiondoke.
Hamna, siyawezi kabisa maisha ya hapa ya kukimbia kimbia, siyawezi.
Mama, unaondokaje hivyo?
Kwanza miguu yangu hii mibovu, kukimbia kimbia siwezi.
Mama, mimi nilikuzoea kwa siku mbili hizi tulizokaa, tafadhali usiondoke. Sasa ukiondoka utaniachaje mimi hivi?
Ninapenda kukaa hapa, lakini kwa maisha haya siyawezi. Nielewe tu.
Vumilia tu mamangu, usiondoke. Au kuna kitu nimekukosea chengine?
Hamna. Hakuna ulichonikosea, ila kutokana na majanga haya ninayoyaona haya siyawezi.
Mama.
Mama, nisikilize mi mwanao. Nimefika tu jana hapa mama yangu. Naomba rudisha moyo, kaa.
Kukaa sio sitaki, watoto wangu mnielewe, ninataka, lakini kutokana na maisha ya kukimbia kimbia, niangalieni kwanza miguu yangu.
Basi subiri kwanza patulie, unajua uko unakoondoka ondoka mwenyewe. Je, akikutokea njiani mwenyewe?
Aweza kanitokea, na si mambo hayo yanatokea mji huu. Si kwetu mbona hayapo hayo?
Mama, basi tuondoke na mimi tufe wote. Hapa mimi nitakufa, tu tukafe wote njiani.
Niache niende mimi. Aufi.
Ngoja kwanza mama, subiri.
Mwanangu mimi.
Astaghfirullah, astaghfirullah. Sasa sikilizeni, sikilizeni. Wewe ngoja kwanza, ngoja kwanza. Wewe bosi wangu.
Leo mwanangu mimi amenipokea jana kistaarabu.
Wewe. Sasa jamani, ngoja kwanza, ingieni kwanza ndani kwanza. Ingieni kwanza ndani. Nendeni kwanza ndani, nendeni.
Mimi ndani.
Nendeni kwanza ndani, mimi naleta jamani.
Unatokea wapi kwanza?
Asa ya kwanza dada. Sikiliza kwanza mama. Huyu kwa ukimwacha hapa hapa nje, alafu nakopo sio staarabu. Tumpelekeni kwanza ndani. Umeelewa?
Umpeleke ndani kuna kufanya nini?
Ngoja kwa jamani, nipeleke kwanza ndani. Tukalilie ndani.
Huyu jamani sanda wangu.
Kila pande anasumbua, zomba kijiji ukikuta na unazimia, yani bora kumsikia zomba kijiji, watu wanaga dunia, wengine.